Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao tumetoka kutazama siku ya jana kutokea katika uwanja wa CCM Kirumba uliopo mkoani Mwanza. Basi ni mchezo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024 ambapo mchezo huu umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club, ukiwa ni mchezo wa Mzizima Dabi. Hatimaye mchezo huu umeweza kumalizika kwa sare ya goli 1-1, ambapo klabu ya soka ya Azam ndio waliokuwa wa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 13 kupitia kwa Prince Mpumelelo Dube akifanya kazi safi ya kuscore mara baada ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Pascal Msindo kuweza kumtengenezea nafasi, basi na Prince Mpumelelo Dube akaweza kuiandikia timu ya soka ya Azam bao la kuongoza. Lakini katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba kupitia kwa nyota wao kinara Mwamba Lusaka aliweza kupiga faulo safi, na faulo hiyo moja kwa moja ikaweza kuzaa goli kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, na mpaka mwamuzi wa kati kutokea jijini Dar es Salaam Ramadhani Kayoko anapuliza kipenga chake, basi timu hizi zimeweza kugawana alama 1-1, Simba dhidi ya Azam Football Club. Lakini mchezo huu tunaona kwa upande mwingine kuna baadhi ya matukio tata ambayo yajitokeza, ambapo tukio la kwanza ni klabu ya soka ya Simba waliweza kunyimwa mkwaju wa penati mara baada ya Pa Omar Jobe kuchezewa faulo ndani ya boksi na Daniel Amoah, lakini mwamuzi wa kati Ramadhani Kayoko aliweza kupeta na kushindwa kuwapa penati klabu ya soka ya Simba. Na tunashuhudia mwamuzi huyu, wachambuzi wengi wa soka wameweza kumnanga na kumsema vibaya kwa jinsi ambavyo ameichezesha mechi ya Simba na kuona kwamba mara nyingi Ramadhani Kayoko akichezesha mechi za Simba basi huwa anaihujumu. Kwa hiyo imepelekea baadhi ya mashabiki kuweza kufanya maandamano ya amani mara baada ya mchezo kumalizika katika uwanja wa CCM Kirumba, ambapo waliweza kuimba na kusema kwamba hawamtaki Ramadhani Kayoko achezeshe mechi za klabu ya soka ya Simba kwa sababu refa huyo anaifanya klabu hii kuto kupata matokeo mazuri, kwa sababu wanaamini refa huyu anaihujumu klabu ya soka ya Simba. Sasa mara baada ya ili kutokea, Ramadhani Kayoko kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufunguka mazito kwa hiki ambacho kinaendelea, bila kusahau kwa upande mwingine kupitia wachambuzi wengine wameweza kumtetea refari huyu. Tukianzia na mzee wa Jambia. Mzee wa Jambia wote tunamfahamu Wilson Oruma, anasemaje? Anasema hivi: clear offside kwa Kibu Dennis, sports on kwa mshika kibendera. Akanyanyua mikono akaandika hivi: sisi kwenye TV wengi tumeona tu Luis Miquissone anapasiwa mpira, kumbe aliyempasia Kibu Dennis alikuwa kwenye eneo la kuotea kwanza kabla hajatoa pasi. Maamuzi bora kabisa ambayo kwa nchi ambayo sio Tanzania ni ya kuigwa, kupigiwa mfano. Haikuishia hapo, akaendelea kusema hivi Wilson Oruma, lakini ndo kwanza tumeamka na matusi kwa mama yake Ramadhani Kayoko. Sadi, sijui itakuwaje lakini nitakuwepo. This I will promise you Babra. Akaandika hivi Pascal Kapombe akaweza kucomment kwa chini, mchambuzi wa soka akaweza kuandika hivi: umetumia kanuni ya wait and see ambayo wengi inatushinda tunawahi. Kwa hiyo kwa upande mwingine kuhukumu mapema sana. Hapa kwa upande mwingine Pascal Kapombe akijaribu kuzungumzia hiki ambacho amekisema Oruma. Lakini kwa upande wa Ramadhani Kayoko kupitia ukurasa wake wa Instagram, katika Insta story yake ameweza kujiposti yeye mwenyewe, ambapo amenukuu maneno ya Cappuccino Lizi, ambapo maneno haya Ramadhani Kayoko yalikuwa yanamaanisha hivi: na kutakia usiku mwema ndugu yangu Kayoko, mwamuzi anayechipukia na anayefanya vizuri kwenye industry. Nyie wengine lolote liwakute, ukiona umeonewa next match mpe filimbi baba ako. Huyo ni Cappuccino Lizi ambapo alimsifu Ramadhani Kayoko. Kwa hiyo Ramadhani Kayoko ujumbe huu ameweza kuuchukua na kuushare katika Instagram yake akifurahishwa na hiki ambacho shabiki huyu ameweza kumtetea. E bwana, unaona nafasi ya kwenda eneo la comment na kucomment kwa upande wako kwa hiki ambacho Amekisema Ramadhan Kayoko. Nini maoni, nini mtazamo? Tuambie eneo la komenti na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.